Good morning Kenyans, how are you? How is your morning? Nadhani nyote sasa mumeona kile kinafanyika Mombasa. Hii gorofa inaporomoka. Ufisadi. Ufisadi ndugu zangu. Mara ngapi nitawaambia? Yatokana na nini? Kasumba ya mtu wetu. Ufisadi kwenye kaunti ya Mombasa ndio umesababisha maafa yote haya. And can you imagine if people had moved into that building, the catastrophic loss of life that we would have experienced. Tunashukuru Mungu gorofa inaporomoka kabla wapangaji hawajaingia. Lakini yasababishwa na nini? Mafisadi wamejaa kwenye kaunti ya Mombasa. Jana namsikia gavana anaongea, anaona tu kizungu mingi, uswahili mwingi, na yuwajua what the problem is. He has got corrupt inspectorate because ya mkwajiri ya mtu wetu hii, mtu wetu, mtu wetu, kasumba hii ya mtu wetu, mtu wetu gavana, mtu wetu, msimwambie, msiseme vibaya, ni mkabila yetu. Wameapprove ile building vipi? Because every plan of a building must go to the county inspectorate under, I think, the Ministry of Housing, Lands, Urban Development pale kwa ministry for approval. Sasa who approved it? And if it was approved na mjengo ukaanza na inspectors, engineers wa county walitembelea, wanafaa watembelee pale mahali after every floor is finished to ascertain that it is of standard. Na kama yule mwekezaji aliambiwa atengeze gorofa 6 akatengeza 10, hawezi fanya bila cooperation ya corrupt county officials, hawezi fanya hivyo. Or the engineers of that building, they can't do that without coordinating with corrupt county officials. Sasa gavana amekuja ametuambia sasa anajua engineer ambaye amehusika. Lakini gavana, mimi nakuuliza swali moja ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir. Ukija Majengo, every new building ikianza, sewage zinaanza kumwagika barabarani. Every new building in Majengo that is being constructed, after it's complete and people have moved in, sewage zinaanza kumwagika. Why is that so? It is because your inspectors have coordinated and collaborated with corrupt developers to short circuit the sewage systems. Sasa Majengo imejaa sewage na maeneo ya Kisauni nasikia pia the trend is the same. Sasa ndugu zangu, if a developer can put up a 40 million building akose kuweka 200,000 ya proper sewage system, what are we doing to our country? What are we doing to Mombasa? What are we doing to our environment, ndugu zangu? This is what I call corruption. Ufisadi mambo leo ndio hii. Haya building imeporomoka. Mamilioni ya pesa mwekezaji ameweka, 200, 300, 500 million, we are not even sure. Why? Because of corruption. This is what corruption does to a country. Ufisadi. Ufisadi. And the county officials wamejaa pale, wanakuja. I've just watched a video hapa at night. They are confused, they are disorganized, they are discoordinated. You cannot even know which team is doing what. Na hiyo jengo lazima iporomoshwe, iangushwe. Now you can imagine all the people around there. All the buildings, watu wameanza kuhama na wengine wanahamishwa. There is even an eye hospital there. Yani maafa ya hili jengo limesababisha maafa paka kwa maeneo hapo jirani mengi sana. Why? Ufisadi mambo leo. And if the county is genuine, they should do an audit of every building coming up in Mombasa. An audit report. Na hiyo audit report ikuwe submitted to the county assembly for debate so that we know how many buildings are following the correct protocols and how many buildings should be stopped until they follow the correct regulations. This is how a county should be run.
Lakini tukiwaambia ndugu zangu, mnasema tunamuingilia gavana, sisi ho, gavana ndio hapa, ndio kusema, ndio nini, ndio kumi bila breki, ndio maafa yanaanza hivi. It comes and boils down to the top management of this county, to the top officials of this county. They are responsible and they should bear the responsibility of allowing the inspectors to approve such a thing. It has happened and it can happen again. Mimi message yangu ni kwa gavana Abdulswamad. Please root out corruption from amongst your people. Get the right people to do the right job and be in charge, because he is always caught off guard. Governor is always not in the county, is always caught off guard. And when he's in the county, he's busy doing his political moves with his party. In the county is being run down. We want this county to be run correctly, properly. Uchafu kila mahali, dirty, sewage kila new building. This is unacceptable, Mr. Governor. We wish you well, but when ukizembea kazini, we must speak out. We must speak out. Tusinyamaze. Tukinyamaza tutalemewa na baadaye tutalaumiwa. Kama hili jengo lingeporomokea watu, that is when Mombasa would have known the true meaning of corruption. Have a good day and God bless you all. Shukran.
Na siwalaumu. Nimeona watu katika mitandao wanasema kwa Abdulswamad, Abdulswamad si shida, lakini kuna yule ambaye kwamba aliyeweza kuleta ile application akasema chuma atakachokitumia ni hiki, kisha kuna yule ambaye ameaminika ya kuwa anaenda pale kwenda kuangalia. Tatu, yule anayekoroga ile simiti, kuna wale ambao kwamba wenye kujifanya ni wajuaji. Utafiti unafanywa kujua ni kipi kilichosababisha. Kitambo ya utafiti huo kuendelea, yule ambaye kwamba alikuwa ni engineer katika programu hiyo, yule developer na yule contractor, hao wote watatu mpaka yule county employee. Yule county employee utakaa nyumbani tujue ile signature ulioiweka, kama ile mkorogo wa simiti na ile yale yote yaliyofanywa yalikuwa ndivyo ambayo kwamba uliweka sahihi. Pili, yule ambaye kwamba alikuwa ni engineer, yule developer, yule ambaye kwamba ni mwenye hiyo zozote nyingine katika Mombasa hii, kwanza hakuna approval yote itakayoweza kutolewa mpaka tujue utafiti wa ile, na ikiwa ni mmoja uliosababisha ukadanganya, then we will be putting a notice to the engineers board na board nyingine zote, uwe barred from doing any work katika Kenya hii. Ndio nawaambia kuna yale tutakayoyafanya marafiki watatudhania ni maadui. Sasa hivi yale ambayo tumeweza kuyaweka mipangilio kudeal na hii shida, na hii shida haikuanza sasa, haikuanza wakati wa Hassan Ali Joho, haikuanza hata wakati wa Meya Mudhari. Haya mambo ya sewerage, kila mmoja anatujengea, baada ya kujenga wana connect kwa siwa, baada ya kujenga wana connect kwa siwa. Mmoja juzi tuliona anafanya nini, akajiona ya kwa yeye ni mjuaji zaidi, hata anachoma gari ya county. Utakaa ndani mpaka chupa ioze, tutadili na wewe vile inavyohitajika.
Haya basi, mtazamaji wangu, hali ya hatari imetangazwa katika maeneo ya Lighthouse karibu na Makadara. Hii hospitali ambayo unaijua, hii hospitali ya macho Lighthouse, nafikiri mnapajua pale mahali ambapo watu mara nyingi huenda kwa magonjwa ya macho. Hapo ndo maeneo ambayo nyumba inataka kuvunjika, ni kama unavyoiona floor ya chini ni kama inavunjika na nyumba nzima huenda ikaenda chini. Kwa hivyo kama wewe unakaa karibu na hizo nyumba, tafadhali inabidi utoke ndani ya nyumba ili uepuke majanga ambayo yanatusongelea sasa hivi. Na kama unavyoona watu wa kaunti washafika, NYS pia naona wamefika, lakini